Mtazamaji wa Kiswahili TV, ni takriban kilomita 25 mara tu baada ya kufika hapa kwenye kijiji cha kwa Maswale wilayani Babati mkoa wa Manyara, tumekutana na chemchemi ambayo inatoa maji ya moto. Ni moja kati ya chemchemi ambayo wakazi wa mitaa hii wamezungumza mengi tena mengi kuhusu maajabu na vitu gani ambavyo vinafanyika kupitia chemchemi hii. Moja kati ya mambo yamezungumzwa pia, usisahau aliyekuwa waziri wa tamaduni, sanaa na michezo Harrison Mwakyembe ni moja kati ya viongozi kutoka serikalini walishawahi kufika hapa kwa ajili ya kutazama chemchemi hii na vitu gani vya kuzingatia pia. Lakini tumezungumza na wakazi wa mitaa hii, wamezungumza mengi tena mengi. Chemchemi hii ukiambiwa kwamba ni moja kati ya chemchemu ambayo mtu anapooga kupitia maji hayo, basi kama ana vidonda na kama unaambiwa na kama ana nuksi mikosi, basi inaondoka pia. Bana, habari yako?
Salama.
Salama kabisa.
Salama.
Unaitwa nani na unaitwa nani kwanza?
Naitwa Petro.
Unaitwa Petro. Petro, tu mpaka kufika hapa kama unavyotazama tupo kwenye moja kati ya mto ambao watu wengi sana wanapenda kutumia, ni mto ambao unatoa maji ya moto. Na mpaka mto huu kutoa maji ya moto, unafikiri ni moja kwa moja ni jambo gani ambalo limejitokeza hapa mpaka mto huu kutoa maji ya moto?
Jambo hii alitokeaga peke yake tu. Tulikutaka hapa wakati bado msitu ya pori nakuaga ipo. Na ilikuwa zamani ndio kukuaga natoa hata ushanga.
Una muda gani Petro kwenye kijiji hiki? Una takriban miaka mingapi?
Hivi tuko na miaka 50.
Una miaka 50 ukiwa hapa. Ndani ya hiyo miaka 50 ambayo uko hapa, una uzoefu wa kutosha. Ni mambo gani ambayo umeyashuhudia kutokana na mto huu wa maji ya moto pia?
Kushuhudia, sisi tulishuhudia mambo ya kuona maji ni maji safi tu. Maji safi kwa kuogea. Haya, uwe na mavidonda nini naponesha, ndio maana tukaita maji safi.
Maji safi, vidonda pia inaponesha. Moja kwa moja kwa mtu ambaye amefika hapa kwa mara ya kwanza, unafikiri ni vitu gani ambavyo wanatakiwa kuvizingatia, ama mto huu kuna masuala yote ya kimila anahitaji kuyatimiza mtu mara baada ya kufika hapa?
Hamna mwiko zote ambayo nitaka hata kija mtu aina gani, kuna masharti zote hamna. Naogea mtu yote anatoka mbali kutoka wapi, naogea napitia namna karatini yake. Hamna wana wazee anawekea karatini kwamba mimi nitakusema watu wanatoka mbali siogee, nimpite njia yote naogea hapa hapa, ni kama baraka.
Ni kama baraka, Mr. Petro anakuambia hivyo. Petro, nafikiri pia kwa mwingiliano wa watu wengi kuja kwenye mto huu kwa ajili ya kuoga pia, kuna masuala yote ya kimila na kidini yashaleta utofauti?
Hamna. Hamna tofauti, watu wako sawa wote, haijaliki kidini wala kimila, watu wako na hamna karatini inayoweka na egemea upande mmoja, hamna. Niko pande zote kwamba wanadamu wote, wala sio zebu wala zebu aina yoyote. Ndio hiyo.
Kwa mpaka mto huu kutoa maji ya moto, kuna maajabu yoyote yameshawahi kutokea, ama unafikiri kwa mtu ambaye ametoka mbali mpaka amefika hapa kwa maji haya ya moto ambayo yanatoka, pia serikali ya kijiji imeshawahi kufanya kufikiria jambo lolote kwa ajili ya mto huu?
Kuna mwaka mmoja alitaka kujaribisha, akatoa vinunu mpaka akataka kupiga kama fenzi, akafika hatua baadaye maji akanywea akaisha. Baada ya kugundua hii maana maji inapotea, alivyotolea ile maji mamiti ndio kaanza kurudi maji. Ndio maana kaambiwa hamna karatini yote ya kufika fenzi wala nini, acha hivyo hivyo.
Huwa natamani watu walifahamu kupitia mto huu ama maajabu, mtu akiogea ni vitu gani unaondoa, kuna vitu vya kitofauti ambavyo mtu anavipata.
Haya maji ya moto hapa tunayaogea tu vizuri, lakini mkosi balabala inaweza inatoka,
Kwamba inaondoa nini?
Inaondoa hata mikosi.
Inaondoa mikosi na mabalaa. Ni vitu gani ambavyo ushawahi kushuhudia mtu yoyote ameogea hapa na akakwambia kwamba inaondoa mikosi? Nje ya mikosi ni jambo gani jingine ambalo maji haya yanaondoa pia?
Maji haya kwani tunapata wapi? Kila mahali karibu nataka nenda kuoga maji ya moto ndio utoe balaa yako. Mtu afanyie utambiko. Huu mto ni wa Mungu bwana. Unaelewa? Huu mto ni wa Mungu. Huu mto ulizungushwa wa fenzi hapa kuja kutushauri kuoga kwa pesa, ukanyima maji.
Yani fence ilizungushwa kwa ajili ya labda serikali ya kijiji ijipatie pesa. Mara tu baada ya fence kuzungushwa, jambo gani lilitokea?
Sijui, maji ikapotea.
Maji yakapotea.
Potea maji.
Kwa hiyo fence ilibomolewa, maji yakarudi au ilikuwaje?
Wananchi walibomoa, walikataa. Achie Mungu hii kazi yake. Ndio wananchi waliosema.